Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea leo kwa mchezo mmoja kati ya mabingwa watetezi Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Uhuru Stadium, shamba la bibi pale jijini Dar es Salaam. Simba ambayo iko na machungu kwa ajili ya kupoteza mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya UD Songo itaanza kampeni yake mpya ya kuutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya maafande hao wa JKT Tanzania katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu na wa kusisimua utakaopigwa katika dimba la Uhuru mnamo majira ya saa 10 kamili jioni. Hasa kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Simba kimekuwa kikijiandaa vizuri na kuelekea katika mchezo huo imethibitika kuwa nahodha wake wa Simba John Raphael Bocco pamoja na kiungo Ibrahim Ajib Migomba wako fit na wanaweza kuwa sehemu ya kikosi kitakachowakabili JKT Tanzania. Lakini pia mbali na hayo, kiungo Mbrazil ama mshambuliaji wa Kibrazil Wilker da Silva Henrique bado yeye anaonekana hajakuwa fit kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kumbuka kuwa ligi imeshaanza, takriban weekend nzima ya michezo mbalimbali ilipigwa, na jana tulishuhudia mabingwa wa kihistoria wa ligi hiyo Dar es Salaam Young Africans wakiweza kupokea kipigo kutoka kwa Ruvu Shooting cha bao 1-0, na kocha wake Mwinyi Zahera aliweza kuzungumza maneno mengi kuelekea ratiba hiyo ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Pia urejeo wa golikipa Aishi Manula kuanzia mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika umetoa ahueni katika kikosi hicho kuelekea kuondokana na majeruhi, kwani Simba imekuwa na majeruhi wengi sana katika kikosi chake. Naam, leo katika mchezo huo Ibrahim Ajib Migomba baada ya kusajiliwa na Simba hatimaye leo anaweza akawa mtu wa kuitumikia Simba katika kikosi cha kwanza kwa mara yake ya kwanza tangu arejee nyumbani hapo. Ajibu ambaye ametoka Yanga msimu uliopita alifanikiwa kurekodi asisti 16 na mabao 5 katika klabu hiyo, lakini hakufanikiwa kubeba ubingwa na akaamua kurudi nyumbani baada pia ya tetesi kumtaka aweze kusajiliwa na TP Mazembe ya pale nchini DR Congo, lakini Ajibu aliamua kurejea katika klabu yake iliyomlea ya Simba Sports Club. Katika mchezo wa juzi ambao Simba ilitolewa na UD Songo, mashabiki wa Yanga walisikika wakiimba mara kwa mara kwamba Ajib ana gundu, Ajib ana gundu, lakini Ajibu alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema watu waache kumbagua, lakini yote kwa yote anaelekeza nguvu zake katika kukitumikia kikosi chake kipya cha mabingwa wa soka hapa Tanzania Bara, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, ambao mchezo utapigwa leo uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Pia nahodha wa muda mrefu wa klabu hii ya soka ya Simba John Raphael Bocco naye ana uwezekano wa kurejea leo katika kikosi hicho. Kwa taarifa zilizotoka ndani ya Simba zinadai kuwa Bocco yuko fiti baada ya kuwakosa UD Songo siku ya Jumapili pale uwanja wa Taifa katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe kuwa Bocco alipata majeraha katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam FC uliopigwa pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na ikishuhudia Simba ikiweza kuibuka na ushindi wa jumla mabao 4-2, na Bocco aliumia katika kipindi cha kwanza na kuweza kufanyiwa saba ambapo Clatous Chota Chama aliingia na kuchukua nafasi yake. Asa Bocco leo anasemekana yuko fiti na anaweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitashirikiana kuikabili JKT Tanzania katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu wa 2019 2020 ambao utadhaminiwa na Vodacom, kampuni ya mawasiliano kutoka hapa Tanzania. Kukosekana kwa Bocco kuliibua maneno mengi katika mechi iliyopita, watu wakithubutu kusema pengo lake lilionekana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo, lakini Tushuhudie leo kurejea kwake kutaipa vipi matokeo klabu ya soka ya Simba katika mchezo wake wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani Simba haikufanikiwa kutengeneza mabao katika mechi iliyopita mpaka penalty ilipopatikana. Kwa hiyo watu wanathubutu kusema pengo la John Raphael Bocco liliweza kuonekana katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ulioshuhudia sare ya bao 1-1 pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo tusubiri, sisi hatuna la ziada zaidi ya kusubiri mchezo jinsi ambavyo utapigwa, na sisi tutakuletea matokeo na uchambuzi uliokuwa makini kabisa. Kwingineko, kocha wa JKT Tanzania amekuja kusema kwamba hawaogopi Simba na yuko tayari kukabiliana nao. Amepata jeuri hiyo baada ya Ruvu Shooting kuiangusha jana Yanga kwa jumla ya goli 1-0. Kwa hiyo na yeye amekuja na kauli kwamba amejipanga vizuri kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba. Anajua Simba kwamba ametoka kujeruhiwa katika mchezo uliopita wa klabu bingwa Afrika, lakini yeye amejipanga pia vizuri kuja kuwapiga Simba katika mchezo huo. Yes, sisi hatuna la ziada, ila nikukumbushe tu anayetetea kiatu cha ufungaji bora ni Meddie Kagere. Kwa hiyo JKT Tanzania watakuwa na la ziada katika kumkabili Meddie Kagere katika mchezo huu ambao utapigwa pale katika dimba la Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo maandalizi yalivyokuwa kuelekea mchezo huu wa mwisho, ambao maandalizi ya kuelekea mchezo huu katika ligi kuu soka Tanzania bara, huku Simba wakiweka yaliyopita kando, maumivu yaliyopita katika mchezo ulioisha dhidi ya UD Songo, na sasa wako fit kabisa kuikabili hawa JKT Tanzania katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pia Ajibu amewaita mashabiki waje waishuhudie Simba, waache yaliyopita na yajayo. Sisi hatuna la ziada zaidi ya kukuletea updates zote zinazotokea katika michezo, au sio? Leo nakuacha na clip hii ya shabiki huyu wa Yanga baada ya Yanga kupokea kipigo hapo jana. Mimi naitwa Azar Ali. Hii ni Azarsports. Muchas gracias.